Nataka kidogo ukiongelee kwa sababu yani wewe ni msanii wa kwanza kupata kufanya kwa ascended ndani ya Radio Wasafi, si ndio? Kuna watu ambao wanatamani kuwepo sasa hivi lakini hawajui hustling. Kuna clip nyingi tunaziona sometimes mnagombana na Diamond mpaka kwenye nguo, si ndio? Maana yake hii nguo yangu mzee nini, au sio? Lakini umetulia, umehustle mpaka leo ni hamu mwingine au vipi? Diamond ashasema kwamba katika watu ambao wanamkwanja pale wewe kama unamfuatia nyuma hivi, si ndio? Sasa tuongelee usugu, tuongelee uvumilivu kwa sababu tayari ni mtu ambaye una inspire watu ndio mtaani, si ndio? Watu wasichukue poa. Kama usingetulia leo kuna watu wengine usingekuwepo leo, si ndio? Au leo usingekuwa haupo. Kuna wengine walikuja waliingia wametoka wana reach, si ndio? Hebu tuongelee hicho kitu.
Kwa kikubwa ni kuamini tu kwamba kila binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika bro.
Yeah.
Mm.
Hamna binadamu. Mimi mwenyewe na mapungufu yangu mengi tu.
Yeah.
Hata Diamond ana mapungufu yake, Babu Tale ana mapungufu, Sallam SK ana mapungufu, Mkubwa Fella, Ricardo Momo, Joel Kemta ana mapungufu yake, Country ana mapungufu, Moni ana mapungufu.
Yeah. Yeah.
So mnapoishi katika timu lazima ukubaliane na hivyo vitu.
No.
Lakini pia kifanye kila kitu ambacho kinatokea mbele yako kiwe ni changamoto. Yani lifanye tatizo liwe changamoto, usilifanye kwamba da hili ni tatizo limetokea, no, kwa sababu ukilifanya tatizo limetokea basi litakuwa tatizo kweli. Lakini ukilifanya changamoto na kulitafutia njia unawezaje kuruka kiunzi ili uweze kwenda mbele, ndio utafanikiwa. So kikubwa si tunagombana, tunakosana, acha hayo mambo kwenye video. Yaani live kabisa unakaa da huyu mwana kanizingua. Umeona bana, unaweza kumnunia na siku mbili, siku tatu akaona ah, okay, unajua nini? Si lengo letu ni kufika pale. Acha tuache haya mambo.
Okay.
Kwa hiyo nasemaga funika kombe mwanaharamu apite. So
Okay.
Yeah, sure.
tuachane nayo tuende mbele. So hii ni kawaida.
No.
So ukichukulia vitu personal sometimes unaweza ukashindwa kukamilisha ndoto zako.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Nimefurahi sana kwa vijana wa Morogoro.
Harmonize kama Harmonize ni msanii wa kwanza kusainiwa WCB, si ndio? Lakini inaonekana kwamba katika wasanii wote ambao wamesainiwa Harmonize anapendelewa sana na Diamond. Yaani kwamba ni una upendeleo mkubwa sana tofauti na wasanii wengine. Kuna ukweli?
No, sio kweli. Sio kweli.
Kwa sababu gani yani?
Amna, unajua wanasemaga nguo unavyoiona kwa nje sio kama ndani. Sisemi kwamba Diamond hanipendi. We are brothers. Umeona? We are brothers. Most of the time tunakuwa tuko wote, tuna share ideas na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunaishi. Unajua mimi nilipokutana na Diamond for the first time, and tulipokutana tu tukaanza ile yani kwamba tukaona kuwa tuna cop.
Yeah.
Sikumchukulia Diamond kama meneja wangu au kama mtu atakayenisaidia. Nilimchukulia kama brother. Umeona?
Okay.
Tunataka tutoke hivi namfutia viatu tumesepa. Umeona? Kisha kila kitu chake anacho, labda charges, tunatembea, nataka kula, baba mdogo wangu, tukawa tunaishi kama brothers. So nadhani hiyo bond imedumu mpaka sasa hivi.
Wow.
Lakini ukiniambia kwamba eti Diamond anampenda sana Harmonize kuliko wasanii wengine. Hapana, kuna kipenzi chake anaitwa MBOSSO. Unamjua MBOSSO?
Sawa.
Mshedede.
Unajua MBOSSO? Yeah, most of the time Diamond alikuwa yuko na MBOSSO sana kuliko msanii yote.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.